Mwezi wa Shaaban ikiwa ni ashahr athamin fi taqwim alhijri, ni mwezi wa 8 katika kalenda ya Kiislamu, na mwezi huu ni mwezi ambao kwamba baina Rajab wa Ramadhan, uko kati kwa kati baina miezi miwili mitukufu, mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhan. Na ndugu zangu Islam, mwezi huu salafu saleh kama walivyosema kuwa ni mwezi ambao kwamba ni kama utangulizi wa Ramadhani. Ina maana ukiingia mwezi wa Shaaban sio mbali kuwa mwezi wa Ramadhani waingia. Ndio maana asema Bin Rajab Al-Hanbali rahimahullah, pindi mwezi huu wa Shaaban ulivyokuwa ni kama mukaddima, ni utangulizi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala akaika sheria ndani yake, na Allah subhanahu wa ta'ala akafaradhisha mambo na akayapendekeza mambo ambayo kwamba yanafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama vile kufunga, kusoma Qur'an na ibada nyingine mbalimbali ambazo kwamba zinafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala pia akapendekeza zifanywe katika mwezi wa Shaaban. Limadha? Liyahsula at-ta'ahubu litalaqi Ramadhan watartadha an-nufusu bidhalika ala ta'ati ar-Rahman, ili muislamu apate maandalizi, ili muislamu ajiandae kuupokea mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo ndugu zangu Islam, ndani ya mwezi huu ni mwezi ambao kwamba Waislamu wanajiandaa kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-asafi shadid, wengi katika Waislamu wanaghafilika ndani ya mwezi huu. Dhaka shahrun yaghfilu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi ambao kwamba wengi katika Waislamu wanaghafilika nao mwezi kama huu, wanazembea katika mwezi kama huu, wanajisahau katika kule kujitahidi kufanya ibada ndani ya mwezi kama huu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika Waislamu afaa jitahidi kufanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi huu. Kwa ajili gani? Isti'dadan li Ramadhan, taahuban li Ramadhan, kwa ajili ya kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana mwezi wa Ramadhani hauko mbali ndugu zangu Waislamu, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufikishe sisi sote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.